Kikundi cha Amani kutoka kaunti hiyo kimetoa msaada wa chakula kwa zaidi ya wanawake 100, wazee na wenye mahitaji maeneo ya Majengo na London mjini Narok. Huku wakihubiri ujumbe wa amani kwa jamii. Kikundi hicho kinachoongozwa na Balozi wa Amani wa Narok, Joshua Kaputa, kimesema lengo lao ni kueneza ujumbe wa mshikamano na ujumuishwaji katika kipindi hiki cha kampeni. Wanawake katika kaunti ya Narok wanayo kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa chakula. Kikundi cha Amani cha Narok kinachoongozwa na Balozi Joshua Kaputa kimetoa msaada wa chakula kwa zaidi ya wanawake, wazee na wenye mahitaji 100 mjini Narok.
La kwanza, ninashukuru Mungu kwa sababu ametusaidia hivi leo. Tumekuja kuwa baraka kwa maisha ya watu wa hapa Majengo na London, na tunashukuru ya kwamba tumeweza kusaidia zaidi ya wamama 100 kuwapea chakula, wale ambaye ni old people na wale ambaye pia ni hawajiwezi. Na letu ni kwamba unajua, you don't need to be a millionaire to be a blessing. Anza na ile kidogo ambayo unaweza na Mungu atakubariki.
Kaputa alibainisha kuwa mji wa Narok ni eneo lenye wakazi kutoka makabila mbalimbali, hivyo kuna umuhimu wa kudumisha mshikamano na amani haswa wakati huu wa kampeni.
Ningependa pia kuambia watu wa Narok Town, mimi kama Peace Ambassador wenu nilikuwa na election 2025 tarehe 27 mwezi wa 11, na jambo ambalo ningependa kusema cha muhimu ni kwamba tungependa kuendelea kusaidia watu, kufanyia watu kazi. Hapa Narok Town tunahitaji amani. Tumeona kuna wenzetu ambao wanaendelea kusema mambo ya ukabila, na kama unatafuta kiti, tafuta kiti bila kuweka mambo ya ukabila. Na chama yeyote ambayo mtu ameingia, iwe DCP iwe chama ingine yeyote, ni wacha mtu aingie na uhubiri mambo ya amani. Hatutaki mambo ya ukabila hapa, hatungependa vita hapa Narok, hatutaki mambo ya vita kwa sababu haitatusaidia, ukabila haitatusaidia lolote. Tushikane, tupendane na tuweze kuimpress each other.
Mwenyekiti wa kikundi hicho cha Amani, Bi Grace Wangari, alisema kuwa msaada huo wa chakula ni ishara ya upendo kwa watu wenye uhitaji ambao mara nyingi husahaulika katika jamii.
Ndio mwenyekiti wa chama ambacho kinaitwa Narok County Peace Association, na siku ya leo tumekuja hapa katika ibada ya Restoration Church ambayo inaongozwa na Apostle Ngumo. Tumekuja kuwa wabaraka na pia tumekuja kuzidi kuhimiza watu ya kwamba hii muji ni yetu sisi wote na tunahitaji kuweka amani, kushirikiana, na huwezi ambia ubiri amani kama hujaleta kitu. So we brought with us some few things, mahindi, unga, kuja kuwa wabaraka kwa watu. So ile kitu tunataka kuomba wakati huu ni kwamba tuzidi ku maintain peace and order, kwa sababu sisi wote ni Wakenya na tunafaa kuingia kila mahali regardless of which tribe you are from. Narok belongs to us all.